Hii ni Kili Drive 87.5, tuko hapa toka asubuhi, na sasa hivi umesema ni asubuhi. Anyway, ngoja tuende na wewe, ngoja tuende na wewe tu, ni asubuhi, asubuhi mchana. Hebu tuambie Frank Magata, wewe ni mwenyeji hapa, ni biashara gani kubwa sana tatu, nitajie biashara tatu kubwa sana ambazo huwa zinafanyika hapa na hawa wakazi wanaotutizama hapa.
Kwanza kwa faida ya wasikilizaji ni sauti ya Frank Makata angu, mtaalamu wa kuchoma mahindi kwa kutumia jiko la gesi, inapatikana pande za Mwika sokoni. Na mjini ni tunaenda kutembea, lakini nyumbani ni kwetu Mwika. Mimi kwanza awali ya yote nipende kushukuru Kili FM Radio pamoja na uongozi wake pamoja na watangazaji wake na wadau wote wanaosikiliza 87.5 Kili FM Radio. Mimi nipende kuwashukuru kwa hilo na kuweza kufika Pamwika, na bahati nzuri mmeweza kufika siku ya soko na mkaweza kuongea na wananchi na vile vile mkaweza kuongea na wafanya biashara. Mimi ningewashukuru sana, ningependa kuwaomba kwamba msiache kufika Mwika na viunga vingine, kwa sababu hata asubuhi niliweza kuongea na Kili FM Radio.
Sasa ndio tulishafika, tuko hapa toka asubuhi. Nitajie biashara tatu kubwa ambazo zinafanyika hapa na wanamwika.
Biashara zipo nyingi, kwa sababu tukiangalia kuna wafanyabiashara wanatoka mbali, Dar es Salaam, Arusha na Tanga. Biashara iliyopo sasa hivi asilimia kubwa tunaiangalia hapa ni biashara ya ndizi. Biashara ya ndizi kwa kweli imekuwa ni biashara, ni zao la wafanyabiashara, la wakulima kwa sehemu hapa Mwika.
Kuna aina ngapi ya ndizi hapa Mwika?
Ndizi zipo aina nyingi, kuna ndizi ng'ombe, kuna ndizi mchare, kuna ndizi kimalindi.
Hapo hapo. Kwa nini iliitwa ndizi ng'ombe?
Inaitwa ndizi ng'ombe kwa sababu tukiangalia ile ndizi ni ndizi pekee ya kuweza kutengeneza kitu kinaitwa kinywaji cha pombe ya mbege, ambapo wanasema riambe.
Kanywa maji. Tena umekunywa pombe mpya ambayo juu ya alkoholi yake imethibitishwa kwamba
Hii swali inafanana na jibu niliopewa kweli.
anasema
Inaitwa ndizi ng'ombe. Kwa nini inaitwa ndizi ng'ombe na sio ndizi mbuzi?
Inaitwa ndizi ng'ombe kwa sababu ile ndizi haitumiki kupikia chakula kama mtori wala machalari, inatumika kwa kutengenezea pombe.
Kijumbe, umesikia hiyo?
Ndizi ng'ombe inatumika kutengenezea pombe. Kwa mfano ndo mtu sasa nimejitoa fahamu naipika. Nini kitanipata? Nitakufa ama nitakuwaje? Maana mimi napenda kujaribu vitu. Mpe kidude hicho ajibu.
Hauwezi ukafa kwa sababu tukiangalia ile ndizi ni, yani ndizi ile ni kwamba kuna wazee wa zamani. Wazee wale wa zamani tukiwaangalia kwa kweli ni kiasi kwamba walikuwa wameitenga ile ndizi kwa ajili ya kutengenezea pombe. Kwa sababu tukiangalia ile ndizi ni ndizi muhimu ya kutengenezea pombe.
Ng'ombe hiyo.
Mtu hawezi ndizi ng'ombe. Mtu hawezi kutengeneza pombe na ndizi ya mshare wala ndizi ya mnyanyile, lakini kama ni ndizi za Kimalindi inafaa kwa ufadhali, lakini sio sawa sana ndizi ng'ombe.
Hii ndizi ng'ombe, kuna mzee nilikuwa naongea naye akasema ndio ndizi pekee iliyotumika zamani kulishia watoto wadogo chakula. Nikamuuliza inatumika namna gani? Akasema unachukua ile ndizi unasoweka kwenye moto, inaiva taratibu kwenye kule moto, alafu unatoa kule na kijiko unachanganya na mafuta fulani hivi unamlisha mtoto. Hiyo ni kweli?
Hiyo ndizi ni kwanza kabla ya yote ile ndizi kwanza ina maandalizi yake. Ile ndizi inatumika mara mbili. Kuna kupikia chakula na vile vile kuna wataalamu wale wabibi wa zamani wanatumia ile ndizi kwa kuimenya, haimenyi kwa kutumia ganda lote likatoka. Anakuwa kama anaiparaza na kitu kama kisu. Na ndizi ile inachomwa vizuri kwa utaalamu.
Okay.
Ile ndizi inaweza kutumika kwa mzazi au kwa mtoto mchanga, ukamchanganyia na kitu kama maziwa akala.
Okay.
Kijumbe, umepata hiyo?
Nimepata hiyo.
Wewe ulilishwa kitu gani?
Yani mimi hata uzazi wa mama wangu sijui ulikuwa vipi yani.
Ulikuwa namna gani?
Kwa sababu mimi nimeweza kunyeshwa uji na mwezi mmoja.
Ndio maana hujakuwa.
Kwa hiyo maana nilidumaishwa asubuhi tu wewe.
Hakuna.
Franki, mimi na swali, mpe kidude. Mimi na swali sasa, ni ndizi gani ambazo zinafaa kwa mzazi, labda mtu amejifungua, labda mzazi mama, kwa ajili ya mtori, ambazo zinafaa, ambazo yani hizi lazima, hizi ni muhimu zinafaa.
Basi nafikiri jibu utalipata hapa hapa kwa sababu ni Mchaga na ninalijua hilo. Ndizi zinatumika kwa upande wa mzazi.
Kwa mzazi.
Asilimia kubwa kuna ndizi zinaitwa ndizi za Bukoba ambapo ni matoki. Na ndizi nyingine zinazotumika tukiangalia kuna ndizi kama ukija ukiangalia ndizi wanasema ndizi mririwe.
Mliliwe.
Ndizi muririwe.
Hiyo ni jamii ya ndizi ng'ombe. Ile ndizi inatumika kwa wakina mama ambapo labda mama amejifungua. Ndizi ile inatengenezwa vizuri kabisa, inatengenezwa kutoka kama mtori. Kwa sababu tukiangalia ndizi mchare sio zote zinabahatika kupika mtori, kwa sababu kuna nyingine ngumu.
Sio zote.
Lakini ndizi ng'ombe ni asili ya ndizi ya toki ambapo ni laini.
Okay.
Ndizi zile zinatumika kwa wazazi mara kwa mara.